Tukishuhudia mabao 8, 6 Namungo, 6 CD Primeiro de Agosto.
Ni mechi ambayo naweza nikasema mwalimu Morocco aliifanyia utafiti kabla, kwa sababu approach aliyoanza nayo leo, ameanza na approach ya washambuliaji wa nne. Ni nadra sana mwalimu anaenda kucheza na timu ambayo ni mabingwa wa Angola, unaenda na washambuliaji wa nne. Kwa hiyo Morocco alijilipua kuamua kwenda na hiyo tactics ya washambuliaji wengi kwa maana ya Sei, lakini na Reliant Lusajo. Pembeni alikuwa na Sabilo na Manyanya. Kwa hiyo alikuwa na kiungo mmoja mkabaji pekee ambaye ni Humud. Nzigimaza Bwa akawa anaenda kushambulia. Sasa ule uzito wa washambuliaji wengi wa Namungo uliwaelemea Agosto. Na sijajua kwa nini alielemewa, labda kwa sababu inawezekana wachezaji wao muhimu hawapo, lakini namna ambavyo wamecheza mchezo wa leo hawakuwa na ile atmosphere kwamba ni mabingwa au wanataka hatua makundi, walikuwa hawaonekani katika mentality hiyo, na udhaifu huo ambao umeonyeshwa kisaikolojia ndio ambao tumeuona, mwalimu ameutumia upande wa Morocco, ameweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naweza nikasema De Agosto wamejifunga wenyewe kabla tu ya mchezo. Approach, namna walivyokuwa wanacheza, namna walivyokuwa wanaonekana uwanjani, reaction yao wakipoteza mpira kwenye box, wanakabia macho, unaweza kuona makosa mengi ambayo wameyafanya ndio amewadhalilisha siku ya leo, na naamini mchezo unaokuja utakuwa ni mgumu.
Pengine tutarejea nini katika mchezo ambao unakuja, licha ya kwamba Namungo wana mabao 6? Tunafahamu timu za Tanzania, wachezaji wa Tanzania wana kawaida ya kuridhika, kama ambavyo tuliona kipindi cha pili dakika 15 za mwisho Namungo alitengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia. Tunatarajia kuona Primeiro de Agosto akipata mabao 6 kama ambavyo amepata Namungo.
Ni ngumu kama nilivyosema, ni mechi inayokuja kwao ni ngumu sana. Walivyo approach mchezo wa leo, wanasemaga ukweli kwamba wakati wa kwenda unakuwa mjinga, wakati wa kurudi huwezi kuwa mjinga. Kwa hiyo namaanisha mechi ya pili wataleta ugumu, wataleta challenge, lakini sitegemei watashinda goli 4 bila. Kwa defense yao ile niliyoiona ile ilivyokuwa mbovu vile. Yaani sidhani kama Tanzania kuna timu ambayo inaweza kukaba macho vile. Kwa namna ambavyo walivyokaba. Wameonyesha udhaifu mkubwa sana, na kama angekutana na timu kama Simba sijui ingekuwaje. Kwa namna alivyokaba leo sijui, lakini pia Namungo ameonyesha uwezo wa hali ya juu, wameonyesha reaction ya hali ya juu, wametumia madhaifu kwa sababu mpira wa miguu siku zote mpira mchezo wa makosa. Unapofanya makosa unatumia. Ukishindwa kutumia makosa mwenzio yeye atatumia kwako. Kwa hiyo leo De Agosto ameonyesha makosa mengi. Well done kwa Namungo, wameweza kuonyesha utulivu, wameweza kushinda magoli hayo 6, na huenda hata kipindi cha kwanza zaidi ya goli 5 zilikuwa zinapatikana. Sei kakosa nafasi ya wazi, Sabilo kakosa nafasi ya wazi, wame create chances nyingi, lakini of course huu ni mpira wa miguu na Mungu anapaswa kuwa makini katika mchezo unaokuja. Anything can happen. Nakumbuka ilikuwa ni kocha wa Barcelona aliwaambia kama wao walifunga goli 4, sisi tunaweza tukafunga 6. Na kweli Barcelona dhidi ya PSG waliweza kushinda goli 6. Kwa hiyo ni mpira wa miguu, unaweza ukashangaa mchezo unaokuja mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo Namungo bado wana safari licha kwamba leo wamepiga hatua moja mbele.
Asante sana.
Nashukuru. Yani sauti yangu.